Uvida TV.
Hello, assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Uvida TV, uhali gani na karibu sana katika kipindi chako pendwa kabisa cha Sports Mjadala, ambayo leo hii tunakuja kuangazia mechi kubwa, mechi nzito, Polisi Tanzania dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Tutakuletea uchambuzi wa soka hapa. Mimi ni Mgaza Janti, mwenzangu ni Majaliwa Marco, lakini pia tutakuwa na mgeni wetu ambaye ni Gerard Nkamia, mchambuzi wa soka kweli kweli. Unakosaje mtazamaji wa Uvida TV? Lakini nikuombe usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwa ajili ya kupata matukio yote yanayokuja kupitia Uvida TV. Na hii ni Sports Mjadala, karibu sana.
Yes, ni kuelekea mtanange kati ya Polisi Tanzania na Yanga ambapo unaenda kupigwa katika uwanja wa Sheikh Abeid hapo Arusha. Na mgao unazungumziaje kuhusu mechi ya Polisi Tanzania na Yanga?
Yeah, of course mimi naamini itakuwa ni mechi kubwa, mechi nzito na ni mechi yenye kuvutia kwa sababu ukiangalia Polisi Tanzania wapo vizuri, mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans ambao kwa sasa ndio vinara wa NBC Premier League na wapo vizuri.
Naam.
Naamini utakuwa ni mchezo mkubwa na wenye kuvutia kweli kweli.
Na tukienda kuangalia Yanga katika msimamo wake ana mechi 10 alizoshinda na kutoa sare mechi 2. Alafu tukienda kuangalia upande wa Polisi Tanzania yeye ameweza kushinda mechi 4 na kudraw mechi 6. Vipi unazungumza kuhusu ile hata msimamo wake vile utakavyombeba Yanga na utakavyombeba Polisi Tanzania?
Yeah, hii utaona ni namna ambavyo Dar es Salaam Young Africans wapo vizuri. Of course kwa msimu huu wapo vizuri, wao wana maforward matata kama Fiston Mayele ambaye ana magoli 6.
Naam.
Ukilinganisha Polisi Tanzania kule mfungaji bora naye wanaye ambaye ni Vitalis Mayanga na magoli 5.
Naam.
Lakini utaona Yanga wengi wana magoli pale wanaongoza kwa sababu mtu kama Saido Ntibazonkiza ana magoli 4, Faisal Salum pale wote ni wafungaji.
Tibazonkiza naye yuko vizuri.
Kwa hiyo naamini utakuwa ni mchezo mkubwa na wenye kuvutia kweli kweli. Na pia ukiangalia pale Polisi Tanzania kuna wachezaji ambao wametoka Dar es Salaam Young Africans afu kwa sasa wapale wanahudumia nini Polisi Tanzania. Tunaona mchezaji kama Metacha Mnata, Saidi Juma Makapu wapo pale Polisi Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo naamini utakuwa ni mchezo mkubwa na wenye bato kweli kweli.
Naam, unaweza kumzungumziaje Fiston Kalala Mayele pale katika ubora wake jinsi atakavyoenda kupambana katika mechi na tukimwangalia huyu mchezaji wa Polisi Tanzania Vital
Yeah, ukiangalia kuna tofauti kubwa. Fiston Mayele tuseme ni professional player kwa sababu Fiston Mayele ni mchezaji ambaye anacheza na moment.
Moment.
Yeye uwezo kumuona muda mwingi uwanjani, lakini Mayele anacheza na moment. Zile moment utamwona Mayele ni mbaya kweli kweli. Na hata magoli yake mengi aliyofunga utaona amefunga katika mazingira magumu. Yaani uwezo ukadhania kwamba hapa goli litapatikana. Na Vitalis Mayanga ukiangalia magoli ndio anafunga magoli, lakini tofauti na Mayele. Yaani kuna tofauti kubwa iliyopo kati ya Fiston Mayele na Vitalis Mayanga. Kwa hiyo naamini kuna battle pia itakuwepo kwamba mabeki wa Yanga wenyewe wakizembea pia Vitalis Mayanga atakafanya maajabu. Na Polisi Tanzania kina Makapu akizembea Fiston Mayele atafanya maajabu, lakini Metacha Mnata naye anataka kudhihirisha ule ubora wake. Kwa nini? Kwa nini uko pale na aliwahudumia wananchi? Sasa anataka kuonesha ule ubora Majaliwa.
Na kwa upande wa goalkeeper tukiangalia katika upande wa Yanga tuna goalkeeper namba 1 upande wa Yanga yuko katika majukumu ya kitaifa. Na unazungumzia kutakuwa na athari katika hilo pengo la kuondokea kwa goli au kitakuwa ni chachu ya kuonyesha yule goalkeeper aliyepo wa ziada kuonyesha uwezo wake?
Yeah, of course hii tunasema ondoka nipate, kwa sababu kuna namna hapa kwamba inaweza kuwa ni faida kwa golikipa ambaye yupo Aboutwalib Mshery, tunaweza kafanya maajabu, lakini pia kwamba kuna athari kubwa pale kutokuwepo kwa nini kwa golikipa yule Djigui Diarra, kwa sababu yeye tayari alishatengeneza combination na anajua vizuri mabeki wake, lakini tumeona katika hizi mechi chache alizocheza Aboutwalib Mshery amesaidia timu kiasi kikubwa, ambayo tumeona alifungwa tu magoli mawili kule Zanzibar kwenye Kombe la Mapinduzi na wale KMKM. Kwa hiyo naamini bado yupo vizuri Aboutwalib Mshery ataweza kuwasaidia wananchi.
Naam, tunaangalia kweli hata kocha naye atajipanga kwa sababu anajua kuna pengo ambalo lipo na kuna majukumu ambayo ashampatia goalkeeper wa ziada ambayo ataenda kwenda kuyatekeleza.
Yeah. Yeah, na naamini sasa hivi Aboutwalib Mshery naye anaendeleza kujiamini zaidi kwa sababu unajua unapokuwa tunasema tunaendeleza credibility ile kuamini. Sasa yeye mechi zile alizocheza, mechi nyingi amesave.
Naam. Ndio.
Kama mechi ya mwisho walicheza na Amango kule The Fox, wagosi wa Kaya Coastal Union, na tuliona wakaibuka magoli 2-0.
Naam. Wakaushinda magoli mawili.
Kwa hiyo pale pia alizidi kujiongezea popularity. Kwa hiyo naamini hata mashabiki wa Yanga na wao wana imani na Aboutwalib Mshery, na pia kocha naye ameshatokea kumwamini kwa sababu yupo Eric Johora ambaye yeye anakaa pale benchi, yupo ni wa benchi Eric Johora.
Naam. Naam.
Yes.
Mtazamaji wa Uvida TV, hasa kipindi cha Sports Mjadala, leo tunaenda kwenye break fupi, afu tukirejea tutakuwa na mgeni wetu Gerard Nkamia ambaye ataenda kuzungumzia mchezo huu. Yeye tuangalia maoni yake, anaangaliaje mchezo huu wa kuelekea hapo kesho ambapo Polisi Tanzania ataenda kumenyana na Yanga Sports Club.
Yes, labda kwa faida ya mpenzi mtazamaji wa Sports Mjadala kwa kupitia Uvida TV, nimpe faida asikose kushuhudia uchambuzi wa Gerard Nkamia, mchambuzi kweli kweli, analijua soka Nkamia.
Naam.
Ukisikia Nkamia unavuta sura gani?
Basi pale TBC moja kwa moja kwa Juma Nkamia. Kuna Juma Nkamia sasa, kuna Gerald Nkamia.
Na
Nini kilichopo?
kiukweli sio ya kukosa hii.
Asikose bwana. Yes, twende break lakini tutarejea. Yes, kama kawaida hapo awali tulivyokujuza kwamba tutakuwa naye mgeni wetu Gerald Nkamia, mchambuzi wa soka na ni mtaalamu kweli kweli. Lakini yeye mwenyewe pia anasema ashai kucheza soka. Alikuwa namba ngapi ulicheza?
Namba 9.
Namba 9. Ai bwana, forward namba 9.
Striker huyu.
Ukiacha mimi natural striker. Lakini tunaye Gerald Nkamia leo hii. Bwana Nkamia, labda tungependa kufahamu, unamfahamu mtu mmoja anaitwa Juma Nkamia?
Naam. Namfahamu vizuri, ni kakaangu.
Ni kakako kabisa.
Ndio. Kabisa.
Alikuwa wapi yule?
Mtangazaji TBC, kisha mbunge BBC kadhalika.
Yes, kama ulivyopata kusikia historia fupi bana Gerald Nkamia, wanakuambia Juma Nkamia alikuwa ni kakake. Utapata kumkumbuka Juma Nkamia pale kwenye kipindi cha michezo pale TBC, ile goli aliyotangaza, ile goli la kwanza kabisa kufungwa pale Estadio de Benjamin Mkapa Stadium na Abdi Kasim Babi ama Baraka Wanguja.
Na Mkapa pale,
Yes, lakini kuelekea katika mchezo wa Polisi Tanzania na Dar es Salaam Young Africans, Gerald Nkamia, unauzungumziaje mchezo huu?
Ni mchezo mgumu kwa sababu unakutanisha timu mbili ambazo zina wachezaji wanaofanana. Kama tunavyosema wachezaji wa Tanzania hawatofautiani sana ubora. Wanakutana na wachezaji wengi wa Polisi ambao ni wazawa, lakini Yanga inachagizwa na wachezaji wengi kutoka mataifa ya nje, mfano kutoka DCR Congo.
Kongo pale, Malawi.
Kwa hiyo ni mechi ngumu. Ukiangalia msimamo wenyewe wa ligi jinsi ulivyo, ni kwamba timu zote hazipishani sana.
Yes, lakini Nkamia nikukatishe kidogo. Wanaingia pale mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans, wao wanaongoza ligi kwa sasa, wapo kileleni kwa pointi 32, lakini Polisi Tanzania wapo nafasi ya 5. Hii ratio iliyopo hapo unaizungumziaje hii?
Ndio maana nasema ni mechi ngumu kwa sababu ukiangalia msimamo, timu ikishinda mechi moja inapanda na ikifungwa mechi moja inashuka.
Inashuka.
Kwa hiyo ni mechi ngumu, tutarajie kwamba tutaona mchezo mzuri na wenye kuvutia.
Lakini Yanga wanaonekana kidogo kuwa na matokeo mazuri zaidi kwa sababu wao wameshinda mechi zao 10 na kudraw mechi 2. Polisi Tanzania wameshinda michezo 4 tu, wamedraw michezo 6 na kupoteza michezo 2.
6.
Hii unaizungumziaje hii?
Yanga wanaingia kwenye mchezo wakiwa na confidence kwa sababu kwanza hawajafungwa hata mchezo mmoja. Wa pili wametoka kushinda mechi yao ya kirafiki walicheza na Mbuni kwenye uwanja huo wa Sheikh Amri Abeid. Kwa hiyo ni uwanja tayari wameshauzoea, wanajua wapi pazuri, wapi pabaya. Kwa hiyo wanaingia wakiwa na uzoefu wa uwanja, wakiwa na uzoefu wa kushinda mechi mfululizo, lakini wakiwa na wachezaji wazoefu.
Lakini labda kwa faida ya mpenzi mtazamaji wa Sports Mjadala kupitia vile angependa kufahamu kwa nini labda mechi hii haijachezewa kwenye uwanja wa ushirika pale Moshi na ikamishwa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Wao wengine labda wanadhani labda ni mbinu labda zilizotumiwa na nini na Polisi Tanzania ili kuweza kupata matokeo, au kuna nini hapa kilichotokea?
Kikubwa ambacho kwa taarifa zilizopo ni kwamba uwanja unatumika kwa kazi maalum, kwamba kuna tamasha la utamaduni ambalo linafanyika kule Kilimanjaro na linafanyika katika ule uwanja na mgeni rasmi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia.
Mama Samia Suluhu
Lakini lingine ambao watu lazima waelewe, anayepanga mechi ni mwenyeji.
ni mwenyeji.
Kwa hiyo Polisi kama wakiamua wapeleke kule kwao kule ushirika wao wenyewe.
Kwa hiyo wao wanaamua wenyewe wakachezee labda ni Handeni, wakachezee labda Kigoma, Mwanza.
Mwanza ni wao wenyewe.
Na ni mabadiliko ambayo lazima yatolewe ndani ya masaa 72, waijulishe bodi ya ligi ili iweze kwamba tunabadilisha uwanja, tunataka kuchezea uwanja huu. Haizuiliki na wala sio techniques wala nini, kwa sababu tunafahamu bodi ya ligi iko makini kuhakikisha kwamba soka inachezwa na kuhakikisha kwamba kila mtu anapata haki yake.
Haki yake. Sasa labda Gerald Nkamia, uwepo wa Metacha Boniface Mnata na Juma Makapu ambao walishai kutumikia timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans, lakini leo hii wao wanaenda kuitumikia Polisi Tanzania na wanakutana sasa na Yanga.
Yanga
Hii unaizungumziaje? Labda italeta chachu kwa Polisi Tanzania kuweza kupata matokeo ama kwa Yanga wao kuchukua njia mkato, maana kuna ugumu fulani hapa labda.
Yaani ni kawaida hizi timu ambazo wachezaji wengi wakitoka Simba na Yanga kwenda kuchezea timu nyingine, ni mechi ambayo huwa wanakamia sana, sio Polisi tu, hata timu nyingine. Kwa hiyo kuwepo wachezaji kama kina Metacha Mnata, kina Makapu kule Polisi kutachagiza, kwa sababu wale wanawahimiza wenzao kwamba tucheze, kwamba hao wachezaji wanaokuja kucheza sisi ni wachezaji wa kawaida, sisi tumekaa nao, tunaishi nao, tunawaelewa. Kwa hiyo jamani, tukaze. Kwa hiyo ushindi unapatikana. Kwa hiyo ni mechi yenye upinzani, ukizingatia kama nilivyosema hapo awali kwamba timu hizi wachezaji hawatofautiani sana. Yaani wanapishana uwezo mdogo mdogo tu, maarifa, lakini hawatofautiani sana viwango.
Nkamia, mechi ya mwisho kwa Yanga kumfuata Polisi Tanzania ilitoka sare 1-1, ambao Yanga walianza kupata goli la Fiston Abdul Razak, lakini wa Polisi Tanzania wakasawazisha, na tunakumbuka golikipa kipindi kile alikuwa ni Metacha Boniface Mnata. Leo hii Metacha yupo Polisi Tanzania, wanakutana, labda hakupo, unaamini kwamba kutakuwa na ugumu au hakuna ugumu pale?
yupo Polisi Tanzania.
Maana ile ilitoka sare ya 1-1 na waliofuata, na hiyo wamefuata, na kipindi wanafuata Yanga alitoka kucheza na The Fox ama Kushwago Swakaya Coastal Union, ambapo kule Yanga alicheza kichapo cha magoli 2-1. Sasa kule safari hii Yanga ameshinda, amempiga Coastal Union magoli 2-0, magoli yaliyofungwa na Fiston Mayele pamoja na nani na Saido Ntibazonkiza. Sasa leo hii wanaenda kukutana tena na Polisi Tanzania wakiwa wanatokea wapi? Tanga pale.
Kuna mambo mawili ya msingi na ya kuzingatia. Polisi wanakwenda kucheza mechi wakiwa wamekamia kutafuta ushindi kwa Yanga, lakini Yanga wanakwenda kucheza mechi wakiwa na confidence ya ushindi wa moja kwa moja, yani kwamba hawajafungwa hata mechi moja. Kwa hiyo hapo matokeo aina yote kwenye mchezo yanaweza yakatokea, aidha sare, aidha ushindi au kufungwa. Lakini kwa uzito wa mechi, yenyewe ni mechi ngumu.
Tukizungumzia sasa katika upande wa vinara wa mabao katika timu zote mbili, tukiangalia kinara magoli katika upande wa wananchi yupo Fiston Mayele na huku Polisi Tanzania yupo Vitalis Mayanga. Labda hii ipoje? Fiston Mayele, Vitalis Mayanga, naye unampa nafasi kubwa kuelekea katika mchezo huu?
Yani namna gani? Yani ni namna gani yani mfano Mayele anacheza na wachezaji wa namna gani? Na Fisto na Vitalis Mayanga anacheza na wachezaji wa namna gani? Kwa hiyo hapo itaamliwa na wale watu ambao wanaoweza kumlisha yeye afunge katika staili ipi. Kama nilivyosema mechi hii ni ngumu. Kwa hiyo kama kawaida Mayele kuna watu wake wa msingi ambao wanamlisha pale, akina Aucho, umeona, akina Saido, umeona. Kwa hiyo sidhani kama kuna tofauti, lakini kuna tofauti kubwa kati ya Vitalis Mayanga na Mayele. Ni Mayele ni fighting striker. Lakini Mayanga yeye ni mchezaji ambaye anasubiriwa, ni mtu ambaye anasimama anasubiriwa amalize. Tofauti na Mayele ambaye anarudi anakwenda muda mwingi, kama ukiangalia
Na pia mikimbio tofauti tofauti ya Fiston Mayele ile.
ana mikimbio mingi sana uwanjani, jambo ambalo linampaga nafasi nyingi sana
Kwa hiyo Mayele ndio amempa nafasi kubwa.
nampa nafasi kubwa kwanza kutokana na ubora wa wachezaji alionao wanaoshirikiana nao, lakini pia na ubora kwake yeye mwenyewe.
Kwa hiyo naamini hata Vitalis Mayanga labda angekuwa pale kwa wananchi naye ungempa nafasi kubwa kutokana na wachezaji ambao waliopo pale.
Sasa siwezi kusema hivyo na siwezi kusema akiwepo pale atafunga. Ndio kama nilivyosema kwamba ubora kwanza, ubora kwake mwenyewe kama mchezaji, lakini na ubora ambao yuko nao. Unaweza kumpeleka pale mchezaji striker lakini asifunge.
Sasa nani Dickson Job ambaye ni beki na Saidi Makapu ni beki wa Polisi Tanzania. Kwa Job Yanga, Makapu Polisi Tanzania. Na hapa unaizungumziaje? Nani unampa nafasi kubwa kwamba ataweza kumaki kweli kweli kuwa mlinzi bora katika mechi hii?
Unajua hizi timu kuna tofauti. Huyu Makapu akiwa Yanga alikuwa anacheza staili tofauti na wachezaji tofauti.
Yes.
Na Jobu sasa hivi akiwa Yanga naye anacheza na staili tofauti na wachezaji tofauti. Nilipata kupata historia kidogo ya Dickson. Yeye alisema kwamba wakati yuko Mtibwa, kuna mechi alicheza Yanga na Mtibwa pale Jamhuri, alifuatwa na Kaze, kocha wa Yanga. Akamwambia, bwa mdogo, unacheza vizuri lakini acha purukushani. Tulia, kabana na mtu kwa akili, usitumie purukushani, utafanikiwa.
Kwa akili.
Kwa hiyo alitumia yale maelezo ya Kaze. Kama ukimwangalia sana sasa Dickson Job amebadilika sana. Sio yule ambaye anakwenda tu anakabana kabana na watu, la. Ni mtu ambaye anatulia, kama mpira wa kwenda juu, anakwenda juu, kama mpira wa kutulia.
Na kimo chake kile.
Na uzuri zaidi ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaanzisha mashambulizi. Wanapiga pasi ambazo zinakwenda kuanzisha mashambulizi kwa mbele.
Sawa sawa bwana Majaliwa, nahisi umemsikia Geraldine Kamia.
Naam. Nimemsikia vyema kabisa Gerald Nkamia, mchambuzi wetu kwa siku ya leo. Kweli ameongelea vizuri kuhusu mchezo kwamba kila mtu atahitaji matokeo mazuri. Mechi kweli itakuwa ni ngumu kwa maoni yake alivyosema.
Sawa sawa. Yes, bwana umeweza kumsikia Geraldine Kamia kama alivyokuchambulia soka kweli kweli, na ni mtaalamu jamani, anajua Geraldine Kamia. Yes, lakini kama kawaida sports mjadala, lazima twende mtaani kwa ajili ya kupata maneno ya wadau na wapenzi wa soka hapa nchini. Brother, mambo vipi?
Safi, shwari, lakini
Shwari. Bwana, kama unavyojua kesho kuna mechi kubwa, mechi ya Polisi Tanzania na Dar es Salaam Young Africans. Wewe unaizungumziaje?
ile mechi naizungumzia kwamba kesho ni ushindi tu kwa Yanga.
Kesho ni ushindi. Kwa nini asishinde Polisi?
Polisi hawezi kushinda sababu timu ya Yanga sasa hivi ni nzuri sana.
Brother, mambo vipi?
Poa poa, niambie.
Fresh. Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi Simba Sports Club.
Wewe Simba. Yes, kama unavyojua kwamba kesho kuna mechi kubwa, mechi ya Polisi Tanzania na Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria. Unaizungumziaje mechi hii?
Mimi naizungumzia kwanza, Yanga wako vizuri japo kwa kidogo sana, lakini pia na kesho watapokea kichapo kizito kutoka kwa timu ya Polisi Tanzania.
Kwa Yanga atafungwa na Polisi Tanzania.
Mapema sisi leo tunachukua point 3 zetu na Mtibwa, kesho Yanga anakufa mapema pale.
Eh bwana, mambo vipi bro?
Poa poa.
Yes, wewe shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Yanga da Afrika.
We da ya Afrika. Yes, kama unavyojua kwamba kesho Yanga anacheza na Polisi Tanzania, unaizungumziaje mechi hii?
Hii mechi cha kwanza kabisa tunachukua pointi 3 muhimu. Polisi yeye kazi yake ni kusimamia raia huku mtaani, lakini akiwa uwanjani Yanga ndo kiboko yao.
Yes, bwana, niseme sina la ziada na tunatamatisha hivyo sports mjadala katika siku hii ya leo. Ulikuwa nami Mgaya the Giant pamoja na mwenzangu ambaye ni
Furu beki beki Kisiki Majaliwa Marco.
Yes, lakini bila kusahau behind the camera tulikuwa naye Salmin Jakufa. Lakini mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwa ajili ya kupata matukio yote muhimu yanayokujia kupitia Uvida TV. Bwana Majaliwa.
Naam, leo nawacheje Mgaa mashabiki zetu?
Maana mimi nakwambiaje, ukipoteza mimi nasonga nasalia pale kileleni. Karibu sana.
Uvida TV.